Kama hauna sasa, kama hauna hii, unaweza ukatumia hii. Sasa the difference ya hii na hii ya hapa, utofauti wake ni kwamba hii ina baruni, hii haina baruni. Kwa hii hauhitaji kujaza hewa, lakini hii unajaza hewa. Sasa unajaza hewa, unaweza ukafanya kitu kwanza kuitesti kama inajaa. Hapa tunaitesti kwanza kama inafanya kazi. Tutatestije? Kuangalia kama haijapasuka. Kwa hiyo unajaza hewa kwanza, unaangalia kabla hujaiweka kwa huyo mtu, kwa mgonjwa wako. Kwa hiyo utajaza hewa, utaangalia and then unaitoa. Unaitoa, unaona inavyokaa. Sawa? Then procedure ni ile ile. Unachukua KY jeli yako, unailainisha. Unachukua jeli yako, unalainisha kidogo and then unaiweka vile vile. Na hii ina kilo yake ni kilo 50 mpaka kilo 50 mpaka 70. Kwa hiyo unaingiza. Sawa? Kwa kishafika huko, wewe una baruni. Wewe una just balloon. Utaona huku ndani ilivyokaa. Kwa hii inakaa inazuia mgonjwa pia hata anaweza asitapike akaaspirate, kwa sababu hii inaenda inanata kwenye engo ya huku na huku chini. Kwa hiyo mgonjwa hata kama akitapika, matapishi yanaweza asije juu kwa ajili ya kumwathiri. Hii hapa akitapika, magonjwa yanaweza kwenda kwenye njia, matapishi yanaweza kwenda kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo utakuwa umesha secure. Ukishafanya hivyo, unachukua bagi yako kama kawaida, unampa hewa mgonjwa. Sawa? Kwa hiyo hizi zinaitwa LMA. Kwa ukimaliza ukiani baluni unatoa hiyo nanili yako. Then hii ni ya mwisho. Hii inaitwa King. Sasa King mtaalamu kionyesha vizuri ina baruni mbili. Hii baruni ya kwanza ambayo ni ndogo, alafu kuna baruni kubwa. Alafu hapa katikati ndo kuna tobo. Huku hakuna tobo, huku sehemu zingine zote hazina tobo. Nikibaruni hii kule kwa ndani, nikiweka hewa ikijaa namna hii, inaziba mbele, inaziba nyuma kule na inaziba na hapa. Hewa itakayoingia inatokea hapa peke yake, na hii imelenga kwenye koo kwa juu, kwenye koo. Kwa hiyo inaenda kwenye njia ya hewa moja kwa moja. Na hii ni nzuri zaidi kwa sababu mgonjwa hata kama akitapika, matapishi yakitoka kule tumboni, hii inazuia. Hii baruni ya kwanza inazuia. Hii baruni ya pili kubwa inazuia hii mpira au hii tubu isitoke. Kwa hiyo mgonjwa akitapika, matapishi yote yatakuja yatakwama hapa, yanarudi tumboni. Hii ni nzuri sana kuliko hata hizi zingine. Kama unayo hii, ni vizuri ukatumia hii, kwa sababu inazuia mgonjwa asiweze kuaspirate. Kwa hiyo na yenyewe unaitesti kama hivi nilivyofanya. Unatesti kwanza kama hakuna sehemu ambayo inavuja, alafu then unatoa hiyo hewa. Na yenyewe unaweza ukaweka jeli. Very simple. Unaweka jeli yako vizuri, alafu unaingiza vile vile. Sasa utaona hapa, kabla sijabaruni, utaona kuna baruni ya kwanza na kuna baruni ya pili. Hii kazi yake hii hapo, ukiangalia hii tobo la kwanza ni la tumboni na hii ni ya njia ya hewa.
Unaona moja kwa moja hii mpira wetu umeenda tumboni, unaenda kwenye njia ya tumbo. Lengo ni kwamba ni kuzuia yale matapishi kule yasije yakatoka. Kwa hiyo ni kibaruni hapa, ni kibaruni, utaona unaona inavyokaa, na huku mbele pameziba, huku pia pameziba, hii haitoki. Kwa hiyo inakuwa inazuia isije ikatoka, na huku imezuia. Kwa hapa katikati kunakuwa na tundu. Hewa ukipuliza hewa, nikisukuma hewa namna hii, nikisukuma hewa inazuia isiingie tumboni. Kwa hiyo inatafuta njia moja tu inabakiza, ni ya kwenda kwenye mapafu, ambapo ndio hapo tunapotaka. Kwa hii ni nzuri sana hata kuliko hizo zingine, na hii inaweza ikakaa muda mrefu na mgonjwa bila kutoka, kabla ya kumuintubate, kufanya decision zingine za kumuintubate mgonjwa. Kwa hiyo utaendelea kumbagi mgonjwa wako mpaka utakapomfikisha hospitalini. Wakifika hospitalini na wenyewe wanaweza wakaendelea nayo, kama mgonjwa yuko vizuri, anapumua vizuri, and then baadaye wataitoa hii, watamuintubate, watatumia ETT nyingine. Kwa hii hapa hatujatumia kifaa kingine chochote, hatujatumia laryngoscope, hatujatumia video laryngoscope, hatujatumia dawa, hatujafanya nini. Ni mikono tu ambayo inaweza kumsaidia mgonjwa. Sawa? Kwa baada ya kusema hayo, baada ya kumaliza utatoa. Hakikisha umetoa hewa yote. Naona kama nilivyotoa, nitakiwa nitoe hewa yote. And then ndio unaivuta inatoka. Problem ya hii, changamoto yake tu ni kidogo. Kama mgonjwa anasumbua, mgonjwa hajalala vizuri, anaweza akaing'ata. Kiing'ata hizi baruni zinaweza zikapasuka. So zikipasuka ndo haiwezi kufanya kazi. Ndio imeishia hapo. Inabidi utafute nyingine uweke. Na baada ya kusema hayo, tuwakaribishe sana kwenye kipindi kingine.